Kwa mara nyingine, washukiwa wakuu katika kesi ya mauaji ya mtoto Baby Pendo na waathiriwa wengine 39 wakati wa machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 wamekosa kusomewa mashtaka kwenye kesi hiyo. Afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma badala yake imeomba muda wa siku zingine 45 ili kukamilisha uchunguzi. Wakili wa familia za walioathiriwa na ghasia hizo Willis Otieno amemlaumu mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma kwa kuchelewesha haki kutendeka kwa familia hizo.
As ODPP, we had firmly.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga sasa anataka kusikizwa kwa kesi ya maafisa 12 wanaodaiwa kuhusika katika mauaji ya mtoto Samantha Pendo na vifo vya watu 39 katika kaunti ya Kisumu wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 baada ya mmoja wao kutoweka kuahirishwa kwa siku 45.
My lady, an application has been made, a presentation has been made.
Akiwa mbele ya hakimu Margaret Muigai, DPP kupitia kwa wakili wa serikali Mark Barasa aliwasilisha ombi hilo ili kuwezesha Inspekta Jenerali wa polisi na huduma ya polisi kumtafuta na kumkamata aliyekuwa afisa mkuu wa polisi Mohamed Ba ambaye alidaiwa kutorokea mafichoni tangu mwaka 2022 kesi ilipofunguliwa.
Any request for international assistance shall be acceded to.
Hata hivyo, hakimu Muigai ameahirisha kesi hiyo hadi Alhamisi saa 9 mchana ambapo atatoa uamuzi wake iwapo DPP atapewa muda zaidi au kesi iendelee bila mmoja wa washukiwa hao.
You allow me to retire, go through what the able submissions that have been made by all teams and the file again if I missed out anything. And then tomorrow in the afternoon at about 3, I think I'll be able to deliver what I think would be the directions in the matter.
Chama cha mawakili LSK na mashirika ya kutetea haki za binadamu hata hivyo wamedai kuwa kuahirishwa kwa kesi hiyo kunachelewesha familia za waathiriwa kupata haki.
If the DPP is not interested in prosecuting this case, then he owes Kenyans an explanation as to why he does not intend for plea taking to be done in this particular case.
Catherine Imurugit, KTN, Nairobi.
Mtazamaji, uchunguzi wa KTN umebaini kuwa kanuni ya wizara